Na niko hapa kwa kuongelea ushiriki wetu katika wiki ya Mwananchi. Wote mtakuwa mnafahamu kwamba tumekuwa wadhamini wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwenye tukio kubwa kama hili hatuna budi kuwashika mkono. Kwa udhamini wetu wa GSM, zaidi tutakuwepo na Yanga kwenye upande wa vinywaji. Kama mtakuwa mnafahamu kampuni ya GSM Beverages, kuanzia vinywaji vya maji, soda, vyote wiki nzima tutashirikiana na Yanga pamoja na taasisi zingine katika hayo matukio mbalimbali. Kwa mfano siku ya blood donation ambayo ni kesho inakuwa pamoja na supu. Kwa hiyo kwa kiuhalisia, kutoka kutoa damu, umetoka kunywa supu, lazima utahitaji kinywaji. Kwa hiyo hapo ndo tutaingia GSM Beverages. Kwenye siku pia ya kupanda miti, ni siku itakuwa ndefu sana, na vile vile kufanya zoezi la usafi. Kwa hiyo kwenye upande wa vinywaji wananchi wasiwe na wasiwasi, GSM Beverages iko tayari kutoa huduma hiyo ya vinywaji vya soda na maji katika tukio hilo. Siku ya charity ambapo tutakuwa hospitali ya Muhimbili, tutakuwepo pia na vinywaji vyetu GSM Beverages kutoa support hiyo kwa hospitali, lakini pia kwa timu ambayo itakuwepo pale kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na siku kubwa kabisa ambayo ni siku ya Mwananchi Day. Hii bosi amesema tuendelee kukata kiu. Nadhani mwaka jana mtakuwa mnafahamu kwamba GSM tulitoa maji bure uwanja mzima kwenye siku ya Mwananchi. Kwa hiyo na mwaka huu tunaendeleza hilo tukio, ila mwaka huu itakuwa maji pamoja na soda. Kwa hiyo mashabiki wote nadhani kwa 60,000 ambao watafanikiwa kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa wasiwe na wasiwasi. Maji, GSM Cola, GSM Orange Pop, Lemon Pop, G-Boost, vyote vitakuwa bure kwa mashabiki wote ambao watakuwa uwanjani siku hiyo. Lakini vile vile ambao watakuwa nje ya uwanja tutakuwa na activities mbalimbali, michezo, dancers. Kwa hiyo popote kitakapokuwepo tukio la Yanga siku hii ya Mwananchi, ijulikane kuwa GSM Beverages tutakuwepo. Asanteni sana.